It was the turn of running mates to hit the campaign trail, minus the presidential aspirants. William Ruto of the Jubilee Coalition continued with his Rift Valley tour for the fourth day running, with rallies in Buret in Kericho County. Accompanied by Najib Balala of the Republican Council and Nax Charity Ngilu, Ruto says his record while he was in government speaks volumes and said should Uhuru Kenyatta become president, the region stands a better chance of economic growth.
Wakati nimekuwa waziri wa elimu ya juu nilikuja hapa kwa Trita Moita, si ni karibu na kwenu hapa? Tumeweka hapo shule kubwa ya teknolojia, tayari imeanza kujengwa. Mwaka huu katika budget tutaweka pesa ingine shilingi milioni 400 katika hiyo project.
The coalition continued with their criticism of the West, terming them meddlers in the affairs that do not concern them.
Hii mambo ya wazungu kuingilia siasa yetu, walicheza hii mambo ya opinion poll, sasa mambo imebadilika. Wanangoja opinion poll ya tarehe 4 mwezi wa 3. Sasa wanajaribu mambo mengine ya vitisho. Mtakubali kutishwa na wazungu nyinyi?
Na tunamwelezea wazungu, tunawajua hawa. Hawa ndio walipanga, wanataka Mheshimiwa Ruto waende Hague. Kulikuwa na document yenye ilitoka, tuliweka bunge kutoka Britain, ambaye ilikuwa wanataka Mheshimiwa Ruto na Uhuru wakienda Hague wafungiwe pale ndio wasiombe kura.
Also on the campaign trail was Vice President Kalonzo Musyoka, who toured Taita Taveta County to popularize his joint bid with Raila Odinga. Kalonzo said it is only the CORD government that can unite all the tribes in the country into one solitary state. Another campaign wing of the CORD team, dubbed the CORD Effect, traversed different markets in Kakamega County. The Ababu Namwamba-led team warned residents of Kakamega against voting for leaders whose future is in doubt. He termed the Jubilee team as a leadership that will plunge the country into economic crisis.
Usipige kura ambayo itafanya uchumi wetu uanguke. Bei ya sukari ipande kutoka shilingi 40 ifike shilingi 1000. Bei ya mkate ipande. Hatuwezi chagua viongozi ambao watafanya bidhaa zetu hapa Kenya zisinunuliwe katika mataifa ya kigeni.
Uchumi ikiharibika, pesa ya Kenya haiwezi kuwa na dhamana. Tutaanza kutumia pesa ya Uganda pande hii, watu wa Jubilee wakichukua uongozi, ama huko chini kwa mpaka wa Tanzania tuanze kutumia pesa ya Tanzania ama dola.
And Amani Coalition leaders Musalia Mudavadi and Jeremiah Kioni met with the European Union representatives in the country. The Amani Coalition pledged to cooperate with the Union as they provide observer mission in the country during election.
Certainly, we perhaps may have wanted to see some bit of firmness when the nomination process was going on, but again, that is now past. We still are confident that they will be able to do a credible election.
Aaron Ochieng, KTN Sunrise Live.